Tabora, karibu Toronto.
Tarehe 8 Machi kila mwaka ni sikuyawanawake duniani, ambapo wanawake wanatumia siku hii maalum kukumbuka safari mbalimbali za mafanikio katika kazi wanazofanya, lengo ikiwa ni kuleta msukumo na uwajibikaji wenye tija katika ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla. Wanawake wengi waliofanikiwa nyuma yao ipo historia inayowajenga mpaka kufikia hapo walipo. Sara Mlai Mashauri kutoka manispaa ya Tabora ni miongoni mwa wanawake hao anayejishughulisha na shughuli za ujasiriamali katika upande wa utayarishaji na ufungashaji wa unga wa sembe maarufu kwa jina la Sara Super Sembe. Lakini historia ya mafanikio yake imeanzia wapi?
Sara Super Sembe alianza kwa ugumu sana, kwa ugumu sana sana na kwa udogo. Nakumbuka wakati naanza biashara, mume wangu alikuwa amehamishwa kikazi, alikuja Tabora. Kwa hiyo alipokuja Tabora, huko tulikotoka nilikuwa na shughuli nafanya, kwa hiyo ikabidi niache. Nikaja Tabora kutafuta fursa nyingine ya kufanya. Kwa hiyo nilikaa nyumbani kama miezi kama 6 bila kazi. Kwa hiyo nikaona nitafute fursa ya kufanya, nisikae tu nyumbani ili tuweze kusaidiana maisha na mume wangu. Kwa hiyo nikabuni kitu cha kufanya kwamba nitafute kitu cha tofauti kidogo ambacho wenzangu hawafanyi. Nikaona, maana nikapita mjini nikaona watu wanapima tunga, wanapima kwenye mizani na nini. Kwa hiyo nikasema mimi nitatafuta mahindi nitengeneze dona mhogo. Lakini baadaye nikaja nikalipa jina kwamba itakuwa Sara Super Dona Muhogo. Hiyo ndo product yangu ya kwanza kuifanya nikiwa Tabora. Yeah, kwa hiyo nilivyowaza kitu kama hicho, nilikuja kama wazo kichwani, bado sijatenda. Kwa hiyo likaja sasa kwenye utekelezaji. Kwenye utekelezaji pia nilikuwa sina mtaji kabisa, kabisa kabisa. Kwa hiyo nilichofanya, hela tu hizo ambazo unapewa nyumbani ndogo ndogo hizi unakuwa unaficha na nini za mboga. Kwa hiyo nikaenda mashineni kununua ndoo ya muhogo moja, nikanunua pia na ndoo moja ya mahindi nikasaga. Sasa katika kusaga kuna kijana akaniuliza, dada unataka ufanyeje? Nikamwambia nataka nichanganye dona hii na unga wa muhogo niuchanganye, alafu niupaki nikauze. Akaniambia hapana, sikushauri kwa sababu unga wa muhogo una nguvu sana kuliko unga wa dona. Labda kwa kushauri, chukua gunia moja la mahindi. Ukishachukua gunia moja la mahindi ndo uchanganye na debe la nini la mhogo, ndo itakaa vizuri. Nikamwambia basi sawa. Mungu mwema, nilikuwa na kahela kidogo, maana kipindi kile tulikuwa tunanunua gunia 35,000. Kwa hiyo nikauliza gunia la mahindi shilingi ngapi, wakaniambia. Basi nikachukua ile gunia nikasaga pale, nikaleta nyumbani kwa sababu tayari nilikuwa sina kiwanda, sina sehemu ya kupackage bidhaa yangu. Kwa hiyo nikaenda pale nikauleta nyumbani. Nilipoleta nyumbani nikanunua mkeka mpya. Niliponunua ule mkeka nikachukua ule unga nikaumwaga pale. Nilipoumwaga nikachanganya na ile muogo ndoo moja. Basi uzuri kwamba nilikuwa tayari nishajiandaa, nina mifuko ya plastiki hii ya kuwekea sukari ya kilo 5. Nilikuwa tayari nina lebo zangu, maana wazo lilivyokuja tayari nikaanza utekelezaji mara moja. Basi nikawa na mashine pia ya kufungia. Nilichofanya, kwa sababu nilikuwa sina mzani, kwa hiyo nikanunua vile vitochi vile vya kupimia vile vya kilo 1 vya plastiki. Nikapima kilo 5 5, mifuko yangu nikawa nafunga, naweka na lebo Sara Super Dona Muhogo. Kwa ujasiri kabisa, kwa kujiamini bila hofu jamani. Unaona? Basi nikaweka mifuko yangu kama 20 ya kilo 5. Sasa changamoto ikaja, naenda kuuza wapi? Naenda kumuuzia nani? Basi ikabidi nianze kupita kwenye maduka huko sokoni, unapita unaanza kujieleza, jamani mimi naitwa Sara, nina unga wangu unaitwa Sara Dona Muhogo, naomba jamani mchukue muuze. Muda mwingine unafukuzwa, muda mwingine unajibiwa vibaya. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo nilizunguka sana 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 maduka ya mjini karibia yote, yani unarudi nyumbani uko hoi. Unaona kila unakokwenda unakataliwa, maana tayari kuna bidhaa zipo tayari sokoni na zinafanya vizuri. Je, utafanya nini ili watoe wale? Kwa hiyo nafikiri mazingira unayaona kuwa ni magumu mno. Basi kuna maduka kama mawili nikawa nimeingia pale, kaka maskini ya Mungu akawa amenielewa, akaniambia dada, hamna shida, Lete mifuko hata 10 ikae hapo, ikinunuliwa utafata hela. Unaweza ukaona changamoto hiyo kwamba ikinunuliwa, maana isiponunuliwa unakula hasara. Basi nikapeleka pale na mwingine tena nikapeleka maeneo ya Salimini pale, kuna mkaka naye akamkubali akachukua ule mzigo mifuko 10. Nikasema asante Mungu. Hatua ya kwanza. Nikaa nasubiri sasa, je, watanunua? Unaona? Nimekaa kama wiki mbili, yule mkaka wa Salimini akanipigia simu akaniambia, Sara uko wapi? Kuna wageni wako hapa dukani wanataka kukuona. Nikasema ni wakina nani? Afu kizingatia mimi Tabora ni mgeni. Kwa hiyo nikapata hofu, ni wakina nani hao? Unaona, wakati huo mimi naanza biashara, mume wangu alinipa go ahead. Alinisupport sana. Unajua kusupport sio paka mtu akupe milioni 10. Akikwambia tu fanya, nenda tu, Mungu akutangulie, inatosha. Inakuwa ina nguvu sana. Mwanaume akikuruhusu kwa moyo mmoja kufanya biashara, hata kama asipokupa shilingi 10, ni support kubwa sana amekupa. Kwa hiyo nikaenda kumsikiza yule kaka. Nimefika pale akaniambia kuna watu wa TFDA wako hapa wanataka kukuona. Kwa kweli niliogopa kwa sababu ni kitu kigeni, TFDA sijui ni nini. Kwa hiyo nikasema Mungu wangu nini tena hiki? Basi wakaniambia wewe ndo Sara, nikasema ndo mimi. Tumeona bidhaa yako lakini haina ubora. Hii haina ubora kuingia sokoni kwa sababu haijakidhi vigezo na masharti. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwanza mfuko ambao unatumia hauingizi hewa kwa ajili ya kutoa nje ili unga uwe salama. Kwa hiyo hapa ulichotengeneza ni sumu kwa sababu umeshakaa sana. Hii bidhaa haitakiwi kutumika kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo nilivyosikia vile nikasema aisee, basi sawa. Akaniambia cha maana hapa uchukue huu mzigo uende ukaumwage, usimpe mtu yeyote akatumia hiki chakula kwa sababu si salama. Basi kwa kweli nilishikwa na woga, pia nilivunjika moyo, pia nilijiona kama vile yani sijui nisemeje, yani nilisikia vibaya sana, nikakata tamaa pale pale, nikasema basi tena mimi biashara basi. Nikachukua ule munga nikautia kwenye bajaji, nikapata wazo kwamba na kuna duka lingine nilipeleka pia, nikaenda nikauchukua, nikamwambia kaka samahani, naomba tu niuchukue. Nitaenda, kuna mteja akatokea, nikabidi tu niongee tu uongo sasa ili tu niuchukue ile unga. Basi nikachukua nikarudisha nyumbani moja kwa moja kwenye jalala nikaumwaga. Nilipomwaga nikabidi nimtaarifu mume wangu kwamba kuna 1 2 3 imetokea. Basi baadaye mume wangu nakumbuka akaniambia kwamba kwani hajakwambia nini ufanye? Yaani unajua unapokuwa unamwambia mtu kwamba akamwage akafanyeje, ungemuuliza nifanyeje ili uwe mzuri uingie kwenye ili uweze kuingia sokoni. Nikamwambia hapana, sijamuuliza, labda nimuulize. Nimpigie simu kwa sababu aliniambia nimtafute, alinipa namba yake. Nikamtafuta yule kaka akaniambia kesho ofisini njoo, njoo mapema asubuhi tutaongea. Basi palivyokucha sikukata tamaa, sikukata tamaa. Namshukuru mume wangu sana, ananitia moyo. Tumeanza naye mbali kwenye hii biashara, bila yeye sidhani kama hata ningefika hapa. Kwa kweli alinitia moyo, akaniambia tunaenda, nikamimi nikapiga simu niko huku TFDA na nini na nini. Akaambia sawa. Nimefika pale kwa yule kaka akanieleza kwamba unataka kufanya biashara ya unga? Nikamwambia ndio. Akachukua simu yake akanionyesha mifuko ya kiroba. Akaniambia unaiona hii mifuko? Nikamwambia nimeiona kaka. Sasa ukihitaji kutengeneza dona ambayo ni safi na salama, tengeneza dona uweke kwenye hii mifuko. Popote pale utauza, duka lolote utauza na hamna mtu atakaye kusumbua. Unaweza huu ukatengeneza sembe pia, ukitaka kufanya biashara ya sembe unaweza ukafanya. Ukatengeneza sembe yako ukaweka katika kilo 5, kilo 10 na 25. Hii mifuko ya viroba. Pale pale akili mpya ikawa imeniingia. Kumbe kuna uwezekano wa kufanya kitu kama hiki, kwa sababu tayari idea nilikuwa sina kufanya kitu kama hichi. Kumbuka hapo ni changamoto. Changamoto ndio imezaa fursa nyingine. Bila changamoto niliyoipata nisingefika hapa. Ninachoomba kuambia kwamba wanawake wenzangu, katika hizi biashara tunazofanya tunapitia changamoto nyingi sana sana, kubwa mno, lakini ndani ya hizo changamoto kuna fursa ambayo imejificha humo. Unachotakiwa wewe ni usikate tamaa, usikate tamaa wala usivunjike moyo. Jipe tu moyo kwamba nitaweza. Basi kwa Kwa kuwa ameshaniambia kwamba kuna viroba, kwa sababu hiyo tayari nilikuwa sina idea hicho kitu, wala sikujawahi kuwaza kama naweza nikafanya biashara ya sembe mimi. Changamoto ndio imenizalishia haya yote. Basi nikaondoka pale, uzuri nikamweleza mume wangu ilivyotokea, akaniambia basi sawa, baba Boni si ana, maana kaka yangu mimi ni mjasiriamali mkubwa sana Dar es Salaam, ni mjasiriamali mkubwa sana na anafanya vizuri sana kwenye swala zima la sembe. Ana unga wake ambao unaitwa Boniketi Super Sembe. Basi nikawa nimemwambia mume wangu, akaniambia oh, Boni si huwa anafanya hii biashara. Nikamwambia anafanya biashara yeye. Ndo akili sasa ikafunguka, kumbe kakaangu anafanya hii biashara. Ikabidi nimpigie simu nikamweleza. Akaniambia nataka mifuko na mimi nianze kufanya biashara ya kuweka unga kwenye mifuko ya unaona. Basi akaniambia hamna shida, unataka mingapi na unataka iandikweje? Yaani title yako unataka iweje? Nikamwambia title tena. Nikamwambia si title tu sembe tu nani unga wa sembe. Akaniambia hapana. Akanitolea mfano, akaniambia mimi wa kwangu unaitwa Boniketi, ambapo ni watoto wangu ni Boni na Catherine. Sasa wewe unataka uitweje unga wako? Nikabidi sasa nikate simu, nikabidi ngoja kwanza nimuulize baba anataka tuiteje huo unga. Tukajadiliana mume wangu hapo, akaambia mume wangu si uite tu Sara Sembe. Sara Sembe tu ite. Nikamwambia au tuweke majina ya watoto? Akasema hapana, wewe uite tu Sara Sembe. Sara Super Sembe. Basi nikawa nimemwambia brother, akaambia basi hamna shida, hiyo imepita hiyo. Hiyo imepita dogo. Sara Super Sembe imepita. Basi akanifanyia mpango, mifuko, kila kitu, akanipa namba akishirikiana na wifi yangu. Wifi yangu ndo aliparticipate hiyo nafasi kubwa sana kunipa namba na nini na nini za mifuko na kutoka direction za kwenda huku na huku ili kupata hiyo mifuko. Basi mifuko nikaagiza, lakini kupitia pesa ya mume wangu alionipa kidogo nikaagiza. Basi ikabidi sasa nirudi kule TFDA kwa ajili ya kuongea na yule kaka, kwa sababu aliniambia nisifanyie kazi nyumbani.
Bi Sara Mlai bila shaka bado anayo mengi ya kukufanya kuamini kuwa jambo lolote lile ili ufanikiwe linahitaji uthubutu na ujasiri katika kulitenda. Tafadhali usikose sehemu ya pili ya kipindi hiki. Pamoja na hayo yote, baadhi ya wateja wake Julius John na Benadeta Sagare wana haya ya kusema.
Kwa kweli huyu Sara ni mwanamke ambaye shujaa sana, kwa sababu kwa namna nyingine ikawa sio rahisi kufanya shughuli kama hizi za kuchafuka na biashara aliyofanya ya chakula ya unga. Kwa mfano unga ambao wa mhogo huwa una vumbi sana, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi, kwa ina maana kwamba huyu mtu ni jasiri sana. Alafu nafurahia vitu vyake ni nzuri. Kwa mfano unga anaoleta hapa ni mzuri sana, mimi mara nyingi huwa nauchukua sana. Nataka kuambia tu kwamba wakina mama wengine wajitahidi kuwa wajasiriamali, kwa sababu wasitegemee tu wanaume, sababu sisi wanaume tuna shughuli nyingi na mambo mengi na hela yenyewe inakuwa ni shida. Kwa hiyo tukisaidizana inakuwa vizuri zaidi kuhusu kuendesha maisha yetu ya kila siku pamoja na kusomesha watoto shule na vyuo. Mimi nataka tu wakina baba wenzangu, sababu hata mimi kwa familia yangu na mke wangu ni mjasiriamali. Kwa hiyo ni kuwa support kwa hali yoyote, kwa fedha pamoja na kupa maelekezo kamili na ushauri kwamba fanya hivi, fanya hivi, kitu kiende hivi, ili tuweze kuendelea zaidi katika maisha yetu ya kila siku hapo nyumbani.
Mimi ni mteja wa Sara Super Sembe na unga wake kweli ni super. Unaona, mara nyingi nanunua unga kwake kwa jumla kilo 10, kilo 5, mimi nakuja kuuza kwa rejareja, nauzia wateja wadogo wadogo. Ni mwanamke ambaye anayejituma na kujitahidi. Kwanza ni mcheshi, ukifika dukani kwake ni mcheshi, anaongea vizuri na watu, yani anasalimia vizuri, ana kauli nzuri. Kwa hiyo ni mwanamke mpambanaji kwa kweli. Kwa kweli Sara anajitahidi na unga wake ni mzuri. Hata hapa dukani kwangu wateja wanaofurahia sana unga wa Sara Super Sembe. Tunaposema super ni super kweli. Wito wangu wanawake, tusiogope kufanya kazi. Tusiogope kufanya nini kazi. Kazi yoyote ile ni kazi. Umeelewa? Kwa hiyo tujitahidi kufanya kazi ili tuweze kufanikiwa. Hata kama ulichonacho kidogo hicho hicho kina uwezo wa kukuinua.
Umeelewa? Tunaona hata wamama barabarani wanachoma mahindi, wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Kwa hiyo mwanamke kama mwanamke usione aibu kwamba kukaa sehemu fulani na kufanya shughuli ndogo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni juhudi. Huyo huyo unaomuona anachoma mahindi barabarani, anatembeza kitu fulani, leo na kesho kutwa utamkuta sehemu nzuri zaidi tofauti na ile ambayo ulomkuta hapo nyuma.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.